Mbona kinyonge?
Hamna unyonge, unyonge unatoka wapi? Hakuna unyonge, wewe lete maneno.
Mmecheza vizuri dakika 90 ila nafasi ya kufuzu hamjaipata. Pengine ni haikupangwa ama vipi?
Kwanza unatakiwa kujua malengo ya Yanga yalikuwa nini msimu huu. Sisi tunaishi kwenye malengo yetu kwanza. Tulikuwa tunatafuta kitu extra ambacho kimekosekana, lakini bado tuko kwenye malengo yetu ya msimu. Kama wanachama wa Young Africans na viongozi wa matawi watakumbuka, kwenye mkutano mkuu tulikubaliana kwamba tunaweka malengo ya msimu huu, tunahitaji nini. Mpira furuku ipo, lakini kuna mahitaji na mipango. Bado tuko kwenye mipango yetu na mahitaji yetu kwenye timu yetu. Msimu huu tuliweka focus bado kwamba timu yetu inahitaji kufuzu hatua ya makundi. Mnaweza mkaona kama ni kitu kidogo, lakini zile hatua za awali kufuzu kuingia hatua ya makundi zilikuwa na challenge kubwa sana kwenye timu yetu. Tumefuzu kuingia hatua ya makundi kutoka kwa Silver Striker kama mnakumbuka. Haikuwa jambo rahisi, lakini pale ndo tulikuwa tumetimiza malengo yetu namba moja. Haya ya kuingia robo finali yalikuwa ni malengo namba mbili ambapo yanakuwa kama ni kitu extra. Lakini kwenye mipango mikakati ya viongozi wa Young Africans na viongozi wa matawi na wanachama wa Yanga tulikubaliana kwanza makundi, lakini panapotokea opportunity ya kuingia robo finali timu ipambane iingie robo finali. So far kwenye kundi tumepangwa kundi gumu kweli kweli, ilikuwa kundi dume. Hakuna mwana Yanga hata mmoja ambaye kundi hili alichukulia poa tangu day one. Na sio tu watu wa Yanga, hata madunduka na watu wengine wa mpira walijua kabisa kundi la Yanga since day one lilikuwa ni kundi gumu. Kwa hiyo tumepambana kiume kwenye kundi gumu, tumeshika nafasi ya tatu, tofauti ya alama moja na mtu ambaye ameshika nafasi ya pili. So viongozi wamepambana, wachezaji wetu wamepambana, lakini kwa sababu bado malengo ambayo tumejiwekea kwenye msimu huu bado yapo. Unaona kuna advantage ya kucheza kuchukua ubingwa wa ligi kuu, kuna advantage ya kuchukua ubingwa wa shirikisho na kuna advantage pia ya kumfunga mtani ndani ya msimu. Kwa hiyo bado tuko kwenye malengo yetu. Tunawaomba viongozi wa Young Africans chini ya Rais Engineer Hersi Ali Said, tunamwomba tajiri wetu Ghalib Said Mohamed, hasira za mchezo wa leo, hasira za kutokufuzu kwenye robo finali ya Champions League zihamishiwe kwenye dabi ya Kariakoo, zihamishiwe kwenye ligi kuu Tanzania bara. Tufanye maamuzi magumu, twende tukawafunge watani ili wanayanga tuendelee kupata furaha yetu. Kwa hiyo wala hakuna wa kumlaumu wala hakuna wa kumshushia jambia. Niwaambie hivyo, tumeshindwa kufuzu, lakini malengo yetu mama yalikuwa ni hatua ya makundi.
Pamoja na kwamba hamjafuzu, Young Africans mmeonyesha kiwango bora leo. Ni kikosi kinazidi kuimarika kuelekea kuipambania ligi kuu pamoja na CRDB.
Bado wachezaji unajua walioingia kwenye dirisha dogo ni tofauti na walioanza kwenye dirisha kubwa. Laiti kama dirisha kubwa tungepata changamoto hizi ambazo tumezipata kwenye dirisha dogo, nadhani tungekuwa bora zaidi. So walioingia kwenye dirisha dogo wanaendelea kuimarika, wanatugea mchezo bora, makocha, benchi la ufundi wanaendelea kuwapambania wachezaji wetu kuendelea kuwa na viwango vikubwa. Kwa hiyo mi sioni haja ya mtu yoyote wa Yanga kushtuka. Kwa sasa bado tunaendelea focus kwenye ligi kuu, tutaendelea na shirikisho, tutaendelea kupambana na mtani wetu, tuendelee kumfunga kama ambavyo tunamfunga. So tumeshindwa kufuzu kuingia robo dhidi ya FAR Rabat, si ndio, ambaye ameshika nafasi ya pili, dhidi ya National Ahly ambaye ameshika nafasi ya kwanza. Al Ahly anakaa mtaa gani Tanzania? FAR Rabat anakaa mtaa gani Tanzania? Si kitaumana na hawa wanaoishi hapa hapa Bongo.
Asante.
Waharibu furaha yetu na sisi tuharibu furaha yao. Kama wanaweza tukutane machoni.
Asante.
Hapo ndo kiumeni.
Hapo umemaliza.
Ulisema kwamba mtani akuombee mfuzu.
Tena niliwaambia jadu hili nalirudia tena.
La sivyo haujafuzu.
Walipaswa kutuombea dua tufuzu. Walipaswa ili tusihamishe focus. Yani hata kama tulikuwa na budget mfano ya waganga wa robo finali, ile budget ya waganga wa robo finali inabidi budget yote ya wanayanga irudi kwenye tarehe 1.
Asante baba.
Sasa wewe uone hilo balaa kama linaenda kuwa zito kwao. Walitakiwa wajiongeze, watuombee dua tuingie robo.
Ili sisi waganga wote tuwaambie jamani, elekezeni nguvu kwenye robo tarehe 1. Hawa kawaida yetu wao wangepambana na wao wangetuumiza. Sasa haya, hasa niambie Yanga sasa hivi kitu gani tuenda kutolea macho wananga wenzangu, kitu gani tuenda kutolea macho?
Macho wanaenda wapi?
Yaani niwaambie viongozi wa Yanga mechi letu huku huku kama tarehe 1 si wenyeji sisi, tarehe 1 wenyeji sisi, ije huku huku tucheze Benjamin hapa hapa Guantanamo, tuje hapa tumkafini mtu wetu, tumalizane naye tuondoke zetu. Kilichobakia ndio focus yetu, hatuna namna.
Amkutaki kule Benjamin Mkapa.
Shekhe, kila mwenyeji si anachagua kiwanja chake. Yanga Afrika, sisi mashabiki wa Yanga tumepitisha kwamba kiwanja chetu kiwe Guantanamo Bay.
Asante.
Hatuna haja kucheza Benjamin Mkapa. Sio wametaka wenyewe kutoka tuombea dua. Wangetuombea dua dabi tungecheza pale kwa Mkapa, Guantanamo Bay ingeendelea kucheza robo, nusu mpaka fainali. Kwa hiyo kama wameona sisi hatujafuzu na wameendelea kutuombea dua ili tusifuzu, basi hakuna shida. Yanga sisi tuko nje, lakini tunashika nafasi ya tatu. Chukueni hii kutoka kwangu. Kwenye viwango vya kafu, vile viwango ambavyo madunduko huwa wanalinganavyo, hii nafasi ya tatu huwa inazidishwa na 5. Zidishwa hii kuna alama ambazo tutazipata kafu akija kutoa statistics zao, madunduko anakuwa chini, sita kwa juu yao. Hii nafasi yetu ya tatu ni kubwa kuliko yao.
Asante. Yaani ukipanga kama kwenye msimamo wanakuwa wangapi na nyinyi mtakuwa wangapi?
Nafasi
Kwa mahesabu yako ukichekecha.
Bwana, nikwambie kitu kimoja, Isaa Dede, chumvi ya mawe. Nafasi ya tatu kwenye group stage ni tofauti na nafasi ya mwisho kwenye group stage.
Asante.
Nafasi ya mwisho kwenye group stage wanapewa alama 5 kwenye group stage. Nafasi ya tatu wanapewa alama 10.
Nusu yake kabisa.
Chukua alama 10 za Yanga, chukua na alama 5 za Simba. Simba wanajumlishiwa na alama zake 33. Simba ataporomoka kwenye viwango vya kafu.
Asante.
Kutoka nafasi ya 5 anaweza kaenda mpaka 9 mpaka 10 huko kushuka chini huko. Kamkumbe kamkumbe. Yanga atapanda kwenye viwango vya kafu vya ubora kutokana na group stage ya msimu huu. Lakini sisi tumetimiza malengo yetu.
Asante.
Shekhe, Yanga Afrika tumekubaliana kwenye mkutano mkuu wa wanachama wa Yanga kwamba malengo ya Yanga msimu huu tuingie group stage tena, na ndio timu pekee kutoka Tanzania kufanya consistency. Si unanielewa hapo kwenye hiyo lugha ya kigeni? Yaani mwendelezo wa kuingia group stage mara tatu mfululizo wa CAF Champions League. Nani kafanya nchi?
Lakini wao wenyewe
Achana na lakini kwenye malengo yetu ya msimu huu ya Yanga lipi halijatimia mpaka dakika hii? Tuambieni nyie, ambapo sasa hivi tumshike injinia turuke naye.
Asante. Iko wapi?
Mtajie lengo la Yanga ambalo halijatimia, au tuambie wachezaji wa Yanga kwamba nyie tumewapa majukumu msimu huu, hamjatimiza jukumu letu.
Lengo mmetimiza, lakini watani zenu wanasema kwa maana wao wakati wanafanya vizuri, nyinyi mlikuwa labda mnaishia hivyo makundi. Wao wanapofanya vibaya, wewe hujafanikiwa kwenda robo finali.
Sasa hivyo ni vilabu viwili Dede, vilabu viwili tofauti. Wale wamezoea kudanganywa, hawaelewi. Mwaka huu wako juu, mwaka kesho wako chini, mwaka huu wako juu, mwaka kesho wako chini. Sisi tu katika timu zinaandaliwa duniani zenye grafu ya kupanda, ya kwanza ni Yanga duniani. Nisikilize, kwani so wewe kamkumbe, njoo hapa, usiongelee huko kabana pua, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, mpisheni aje, mpisheni aje. Haya, tulia kwanza. Unaona uone? Mbona kama kipofu?
Naona fresh.
Unaona? Hem, toa hiyo miwani. Unaona? Atulia. Haya, tulia. Haya, tulia, weka mkumbe. Katika timu tulia basi, yule darasa.
Hebu angalia kikosi cha jana.
Katika timu duniani zina mwendelezo katika progress. Ya kwanza ni Yanga. La kwanza, timu gani imefuzu CAF Champions League kwa mara tatu mfululizo?
Akujibu huyo sasa.
Nitakupiga banzi usipojibu kweli. Mimi sinaga masiara kwenye shughuli hizi. Haya, Simba imefuzu mwaka gani na mwaka gani na mwaka gani? Taja. Taja. Umeyataka. Usimtibue. Umeantulia. Timu gani imefuzu CAF Champions League mara tatu mfululizo nchini?
Yanga, Yanga, Yanga.
Jibu swali.
Ni Yanga.
Ni Yanga. Haya, tulia. Umejibu sahi, tulia basi. Si tunaendelea.
Tulia kwenye progress. Sisi tunaondoka ya tatu mfululizo. Malengo ya Yanga msimu huu yalikuwa nini? Ya Yanga kwenye CAF Champions League hatukuwa na lengo. Wao walikuwepo kwenye kikao vyetu. Oya, mwibeni, mwibeni, mwibeni huko nyuma.